Bwana, inakuwaje mda wangu, karibu tena kwenye channel yangu ya Painboyz Creator. Tupo pamoja baada ya muda mrefu kupita, ila leo nimeamua nirudi tena kuwaletea tutorial mpya. Kwa hiyo kama ni mgeni, basi usisahau kusubscribe hapo chini, kulike, pia kucomment, kushare na watu wengine videos zangu. Pia kama una ushauri, maoni, basi usisahau kucomment hapo chini. Leo niko hapa kuwafundisha jinsi ya kutumia TikTok. TikTok ni mtandao ambao kwa sasa ni maarufu, tuseme ni maarufu zaidi ya mitandao mingine ambayo unaifahamu, kwa kuwa imejizolea umaarufu, kwa kuwa sasa hivi TikTok inatumika pia na wasanii wakubwa wakina Diamond Platnumz, wakina Davido, hata wasanii wa nje ya nchi kama Justin Bieber, Rihanna na wengineo wengi tu, kutokana na kujizolea umaarufu wa styles mbalimbali za huu mtandao na umetumia ubunifu mkubwa katika upo tofauti yani na mitandao mingine. Ila kama wewe ni mgeni, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, pia kulike na kucomment. Twende moja kwa moja. Sasa TikTok, kama wewe una application ya TikTok, basi utaingia Play Store, utaandika TikTok, ukisha download, mimi nisha download kwenye simu yangu. Kwa ukisha download, kuna video ambayo nilisha post jinsi ya kujiregister, utaiona kwenye hii account. Kwa hiyo unaweza ukaitafuta. Ukishajiregister, kitu cha kwanza unatakiwa uende kwenye setting ili useti account yako, yani manage my account. Kishaenda hapa utaset phone number pia email. Endapo account yako itaibiwa ama itapotea, basi utaipata kirahisi kwa kupitia namba na email. Pia kama unataka kuifuta account yako, basi una click hapa delete account, basi itapata kufutika. Pia una sehemu nyingine ningependa nikufundishe hapa kwa kuseti privacy and safety. Hapa ukikuta pako off, suggest to other, hapa lazima upa switch. Pia kama account yako nataka iwe private, yani mtu akitaka kuona contact zako, basi mpaka ruksa yako unabonyeza hapo, uta switch on, yani itakuwa private. Na vitu vingine ambavyo vya kuseti ni kama allow friend to allow video to download. Je, video zako zidownloadiwe na marafiki zako? Hapo unaweza ka switch on hapa, na nyingine hizo tunaweza kaseti jinsi unavyotaka wewe. Hasa kitu kikubwa ni jinsi ya kurekodi content, yani kurekodi content. Kitu muhimu katika kurekodi content, kwa mfano kuna jinsi ya kutumia sound, background sound ya mtu, kwa mfano wakila ama kwa mfano ukiona hii video yangu hii hapa nimetumia sounding, background sound ya Bwakila. Kwa hiyo kama utataka uitumie background sound, yani uigize kama Bwakila kwa kutumia hii video, una click hapa kwenye hiki kisidi kinachozunguka hapa, uta click hapa. Ukisha click uta click use this sound. Kwa hiyo itakuletea sehemu ya kujirekodi wewe. Kwa hiyo utajirekodi wewe kwa kutumia ile background sound ya Bwakila. Kwa hiyo hapo utaseti sehemu ya timer. Hapa timer ni kujiandaa. Kwa mfano labda unataka ukariri haya maneno ambayo yanasemeka kwenye background, unajiandaa. Kwa hiyo ukiwa tayari unabonyeza start shooting. Pia kwenye sehemu ya speed hapa ni kuongeza speed, hapa filter na nyinginezo nyinginezo. Kwa hiyo hapo nitaelekeza zaidi siku nyingine. Ila pia kama unataka kuweka duet, yani hivi video ziwe mbili, kwa mfano unacheza kama Diamond like this, ziwe mbili kama unavyoona hivi. Kwa hiyo uta click sehemu ya hivi vidoti au sehemu nyingine inatokeaga share.
Kwa hiyo una click hivyo unaenda sehemu ya duet. Kwa hiyo ukienda duet hapo basi zitatokea screen mbili za yule ambaye unataka kuweka naye duet na wewe. Kwa hiyo itatokea video kama hiyo unavyoiona. Kwa hiyo pia option nyingine jinsi ya kulike ni kama tu, kwa mfano unataka ulike hii video ni hivi, unabonyeza tu kwenye screen, double tap ina like. Ukitaka kuona account ya huyu official account yake, una scroll tu kwenda upande, basi account yake utapata kuiona. Kwa mfano ukitaka kumfollow unabonyeza hivyo na kuwa unamfollow. Na jinsi ya kupata followers wengi kwenye TikTok ni kulike picha, videos za watu na kucomment pia. Na muda mzuri wa kupost videos ni asubuhi na jioni. Na imani utakuwa umejifunza kitu kupitia hii tutorial niliyoposti. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike, comment, kwani video ijayo nitakujuza zaidi juu ya TikTok.